Maneno walizungumza wenyewe kwenye media, wakapiga kura wenyewe, wakageuka waganga wa kienyeji wenyewe, wakapiga ramli wenyewe, wakatoa majibu wenyewe. Lakini majibu waliotoa hao tofauti na majibu ambayo walikwenda kutoka ndani ya dakika 90 katika uwanja wa CCM Liti. Tumekwenda kuwafunza wawe na heshima na sisi. Sisi ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Leo hii kwa kauli walizosema zile, tukienda kwenye kituo chao cha redio kwenda kuvamia watu tutake radhi, watoto wana tunafanya fujo. Ile mechi kuna kituko kikubwa kimetokea. Kabla ya mechi kuna mchezaji mmoja anaitwa Mtenje Almasi. Alisema Mtenje Albano alisema mimi sijawahi kuwa katika dimba Dar es Salaam Africans wakatufunga zaidi ya goli mbili katika timu zote tumefanyaje nilizocheza.
Mtenje Albano.
Kwa hiyo ukiambiwa kuna ubaya ubwela na gusa achia baki nafasi ya pili, wewe unachagua wapi?
Mwenendo wa ligi kwamba ligi imesimama baada ya raundi 15, zipo timu ambazo zimecheza michezo 16, lakini mnyama michezo 15 huko kileleni pale, anayofuatiwa ni watani zenu Yanga. Michezo miwili ambayo iliitwa kama michezo ya funga mwaka ndio ilikuwa ya kutazamiwa sana, Simba versus Singida Black Star mkoani Singida ambako ulikuweko, lakini mchezo mwingine ni wa Yanga na Fountain Gate. Ndipo mtu angedondosha alama pale tungezungumza mengine kutokana na namna msimamo ambavyo ulivyo tofauti na msimu uliopita. Unaona point zimefuatana kutoka nafasi ya kwanza, ya pili, hata aliyoko nafasi ya nne hawajaachana sana alama. Mchezo wenu wa Singida Black Star ulikuwa namna gani na kwa nini matazamio ya watu wengi sana yalikuwa mnaweza mkapoteza ule mchezo?
Mchezo haukuwa rahisi. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Mimi nafikiri kila mmoja alikuwa na shuhuda kwenda kuangalia ile mechi kwa namna ambavyo ilivyokwenda kwenda kiwanja kwenda kuamua. Sisi tunapongeza wachezaji wetu walikwenda kupambana vizuri kwenye jasho na damu, tumepata matokeo mazuri. Mimi naamini asilimia kubwa hata baadhi ya mashabiki wa Simba walitengenezewa propaganda kuonekana namna ambavyo Simba ni underdog kuliko nani? Singida Black Star. Wakaaminishwa kwamba ule mchezo unakwenda kuwa mgumu sana na Simba anakwenda kupoteza point. Baadhi ya ndume ya kuwili katika vituo vya redio, mimi nawaita mandume wa kuwili, wakatumika nao kutaka kuondoa katika reli Simba Sports kwenda kupoteza mechi dhidi ya Singida Fountain Gate. Maneno walizungumza wenyewe kwenye media, wakapiga kura wenyewe, wakageuka waganga wa kienyeji wenyewe, wakapiga ramli wenyewe, wakatoa majibu wenyewe. Lakini majibu waliotoa hao tofauti na majibu ambayo walikwenda kutoka ndani ya dakika 90 katika uwanja wa CCM Liti. Moja, tumekwenda kuwafundisha hawa wanaojiita wachambuzi, ambao mimi nasema sio wachambuzi bali hawa sio wachambuzi bali hawa wazungumzaji wa mechi. Si unaelewa vizuri? Sisi tumekwenda kuonyesha ukubwa wetu Singida. Tumekwenda kuwafunza wawe na heshima na sisi. Sisi ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tumekwenda kuonyesha sisi tunapokwenda kucheza na Singida, sisi hatuwezi kuingia kama underdog, tunaingia kama klabu kubwa kwenye bara la Afrika. Leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwenda kushuhudia ukubwa wa Simba, imekwenda kuchukua pointi katika uwanja wa CCM Liti. Nendeni mkawaulize wachambuzi wenu, nendeni mkawaulize wapiga ramli wenu, waliozungumza yalikuwa yako sahihi au walikosea Simba? Leo wao katika mada ambayo sikitaka kuzungumzia imeisha, wanamwambia Chasambi aiombe radhi Simba kwa kauli yao. Mbona wao wasimami kutuomba sisi radhi kwa kauli zao, kutuambia tunakwenda kufungwa hali ya kuwa hatujafungwa? Nani anatakiwa aombe radhi katika wawili?
Mchezo mwingine
Lete hapa sherehe kabla mchezo mwingine. Hapo usitoke. Nani? Wao mimi nimewasikia wapiga ramli hawa.
Hivyo vituo vya radio.
Wapiga ramli wanaitwa sio vituo vya radio bwana. Radio ina misingi yake. Radio haishi kwenye ubaguzi.
Wachambuzi.
Radio inaishi kwenye kujenga na inaishi kwenye msimamo. Kuna radio na wapiga ramli. Wale wapiga ramli, swali la kuuliza wewe, kati ya Chasambi wao wapiga ramli wanamwambia aiombe radhi klabu, na wao nani wanaotakiwa waombe radhi klabu? Simba. Nani? Tena afadhali ya Chasambi wanaforce kwenye Simba, wao wamekwenda kuwadanganya Watanzania na kuaminisha kwamba Simba anakwenda kupoteza. Si umeelewa vizuri? Nani anatakiwa kuomba radhi? Nisaidie.
Hapo sasa unaambiwa changanya na zako.
Kwa mimi niseme tu, Niwaambie mashabiki wa Simba, tusimame kwenye mstari kuipambania timu yetu. Tuna vita kubwa. Baadhi ya waandishi wa habari, sio wote, hawatumii vyombo vyao vizuri juu ya klabu yetu ya Simba. Leo hii haiwezekani chombo kikubwa cha redio mnakaa mnatangaza umma kwamba Simba anakwenda kufungwa. Simba sasa hajafungwa, tokeni hadharani muombe radhi wa Tanzania, mmewadanganya. Na itafika mahala tutawasusia redio zao hizi. Si ni taasisi kubwa. Hatuwezi kuwaunga mkono watu ambao kwa namna moja au nyingine wanapambana kutupigia sisi vita kama Simba Sports. Tunacheka nao vipi hawa? Waswahili wanasema siku zote ukicheka na nyani utavuna nini? Mabunzi. Kanjenjere umeniuliza nasema, na ukayatoe haya kwa sababu uyasemi wewe na yasema mimi. Kama kuna jambo lolote mimi ndo nitakuwa tayari kusimama sehemu yote. Wanatukosea hawa. Wanatudharau sisi hawa. Sisi Simba Sports, moja ya sababu ya ligi kuwa bora, uwezo ukazungumza chochote bila kutuweka sisi. Moja, tumechangia ligi kuwa bora kwenye nchi hii. Tumecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika miaka 5 mfululizo. Tumekwenda kuweka rekodi kwenye bara la Afrika, kuna timu 5 tu zimefanya, Simba Sports simu. Alafu leo unakaa mtangazaji kwenye radio unasema Simba anakwenda kufungwa na Singida. Simba hajafungwa na Singida, watuombe radhi. Tunawapa siku 7. Tunawapa siku 7. Na bahati nzuri siku hizi tunawapa, tunapindukia mwaka. Tutaandamana Tanzania nzima kuishinikiza hii radio na watu wake wasimame watuombe radhi. Tumechoka kuwavumilia. Na ukayatoa. Na ukiyakata usije. Ukiyakata usije kunihoji haya. Nawaambia Kanjenjere, mimi naitwa Ali Omari Mikoi, tumechoka. Tutaandamana kituo hiki cha radio, tumekichoka. Wanatudharau, wanatudhalilisha hawa. Wajipambanue, au tuombe TCRA tuwajue hichi ni kituo cha radio au sehemu ya kupigia nini? Ala nini wanasema ile nini ile? Unasema nini? Mbona unataka kunisaidia ile nini?
Sema kupiga?
Kituo cha radio au sehemu ya kupigia nini ramli?
Waganga kienyeji.
Leo hii kwa kauli walizosema zile, tukienda kwenye kituo chao cha radio kwenda kuvamia watu tutake radhi, watoto wana tunafanya fujo. Waache unafiki. Waache uzandiki. Waache usherati. Watupe heshima kama timu nyingine. Tunajitoa kwenye timu hizi usiku na mchana. Tunajitoa kwa nafsi, tunajitoa kwa mali. Inawezekana watu wachache waje kutuvunjia heshima juu ya timu yetu, tuache. Waache. Na tunawaambia ndani ya siku 7 wameshazoea hawa. Walianza na Baba Levo tukaruka naye akatuomba radhi. Na hawa. Na bahati nzuri malegend pale wapo. Wana uwezo mkubwa. Kina Edo, waambieni watoto wenu hawa wanatukosea.
Bwana sawa Kisugu. Sasa hapana,
Umekimbiza mic eh? Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Si umenifuata mimi? Na mimi nina hamu ya kuongea na waandishi wa habari.
Bwana hilo moja, lakini la pili Yanga na Fountain Gate. Yanga akafanikiwa kushinda kwa magoli 5. Bana kilichofuata hapo ni tunasema shamla shamla za mashabiki wa Yanga wenyewe, kina Godi Yanga, akina nani, kina Mwalimu Yanga, wote wimbo wao ni mmoja kwamba ile tofauti ya pointi moja kati yenu na wao, wao wanasema ile pointi hakuna sehemu yoyote watakakoipata, ile pointi wanakuja kuifuata kwenu mtakapokutana na nyinyi mna pointi yao ile moja ndio ambayo itawaweka pale juu na wanakwenda kuwa mabingwa wa ligi msimu huu.
Kwanza Waswahili wanasema siku zote ukweli huwa unachelewa, uongo unakuwa unafanyaje? Unawahi kwa sababu unapanda lift. Hata mimi kama mtangazaji uliosema, nimeona kwenye video Mwalimu Yanga anashangilia Yanga kwa nafasi ya pili. Sio Mwalimu Yanga tu, hata Ali Kamwe anashangilia Yanga kushika nafasi ya pili. Ukweli unapodhihiri, uongo unakuja unafanyaje? Unajitenga. Leo na kamsemo kao mimi nimekapenda sana. Wanasema gusa achia, Sasa twende kwao, ongeza na nyingine, gusa achia, baki nafasi ya pili.
Twende kwao.
Maana gusa achia toka hiyo amebaki nafasi ya pili. Sasa
Gusa achia, twende kwao.
gusa achia, baki nafasi ya pili. Mbona umefurahi?
Umeibatiza nyingine hiyo.
Kwani gusa achia baki nafasi ya pili, imebaki nafasi ya ngapi gusa achia? Sema ya pili.
Nani? Yanga.
Ubaya ubwela baki nafasi ya ngapi?
Simba iko nafasi ya kwanza.
Kwa hiyo ukiambiwa kuna ubaya ubwela na gusa achia baki nafasi ya pili, unachagua wapi?
Gusa achia twende kwao. Ubaya ubwela.
Gusa achia baki nafasi ya pili. Kwani gusa achia iko nafasi ya ngapi?
Gusa achia si wao wanasema kauli mbiu.
Iko nafasi ya ngapi?
Bana.
Gusa achia imebaki nafasi ya pili. Ubaya ubwela inabaki nafasi ya kwanza, zinauswa. Gusa achia baki nafasi ya pili, ubaya ubwela unakwenda wapi? Kamsemo kazuri wache endelee nao. Kama gusa achia funga goli tano baki nafasi ya pili. Na unga mkono na wapongeza katika hilo.
Wanasema point moja watakuja kuifuata kwenu.
Hao wanasema basi waendelee kusema. Kwani wao si ndio wanasema ukiona kwamba Simba anaongoza jua kuna timu haijacheza? Katika msemo kama maisha huko hapo. Kuna kidevu sasa. Unawasha ndevu.
Bana sawa. Baada ya kumalizika sasa michezo ya raundi ya 15, michezo ya raundi ya kwanza sasa, michezo 15, kinachofuata sasa ni mashindano ya Mapinduzi, lakini mwishoni ni michuano ya kimataifa. Tunamalizana hapo hapo na Yanga. Wao kwenye msimamo wao kuna kitu ambacho juzi Ally Kamwe amekizungumza kwamba haki inachelewa lakini itapatikana, kwamba hali inajidhihirisha wazi nani ambaye anacheza kihalali na nani ambaye anacheza kwa kutumia nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku anakuja kupatikana na ushindi ambao hatimaye ushindi unaanza kuchambulika. Lakini hali yeye anakwambia haki inachelewa lakini itapatikana. Kisugu.
Kwanza mpongeze. Sasa mdogo wangu amekuwa anajua kumbe kuna haki na kuna batili. Kweli kila ukikua kuna akili inafanyaje? Mimi mwaka jana nilikuwa naizungumzia batili ambayo imekwenda kudhihirishwa na kamati ya masaa 72 juu ya kadi mbili nyekundu zilizofutwa. Wao walinipinga. Leo wamekuwa wanaanza kupata akili. Kwa hiyo nenda kwanza kawaambie Kisugu amenituma kwanza mpongezeni kwa sababu ndio aliyokuelekezeni nyinyi kujulisheni kwamba kuna haki na batili.
Bana, nafasi ya kwanza kileleni hapo.
She, mbona maiki unaikimbiza huko? Au mbona ndio wale wale nikigusa kidogo na nafsi napiga?
Kina nani?
Leo haya ukitaka kuyazungumzia ya haki, nenda kapate picha Yanga na Fountain Gate. Ndio klabu ya kwanza inakwenda kuandika rekodi kwenye nchi. Kocha anafukuzwa ndani ya sekunde 30 baada ya mpira kwisha.
Kwani alifukuzwa kwa sababu ya kupigwa tano au ule mpango ulikuwepo muda mrefu?
Mimi nimezungumza. Ndio klabu ya kwanza inaweka rekodi Tanzania baada ya mpira kwisha ndani ya sekunde 30. Mkurugenzi anaandika barua kumwambia kocha ile mechi kuna kituko kikubwa kimetokea. Kabla ya mechi kuna mchezaji mmoja anaitwa Mtenje Almasi. Alisema Mtenje Albano alisema mimi sijawahi kuwa katika dimba Dar es Salaam Africans wakatufunga zaidi ya goli mbili katika timu zote nifanyaje nilizocheza.
Mtenje Albano.
Na nikipata bahati ya kucheza hilo jambo alitafanyaje? Halitatokea.
Halitajitokeza.
Alicheza kucheza.
Alicheza
Sasa angalia cha ajabu, toka upate akili yako, Mchenje anacheza namba ngapi?
Mtenje Albano.
Anacheza namba ngapi?
Na jana akachezeshwa namba ngapi?
Nimesema wewe mwandishi unafuatilia kwenye michezo, toka umjue Mchenje. Mchenje anaitwa Mtenje anacheza position gani?
Anaitwa Mtenje Albano. Bana, watatusaidia hapo chini kwenye comment.
Anacheza kiungo toka azaliwe.
Kiungo.
Jua na kilichomshawishi mwalimu kumchezesha fullback nini? Ndio mpango kazi wa goli 5 ule shehe ulikuwa.
Gusa achia twende kwao.
Baki nafasi ya pili, maliza. Gusa achia, funga goli 5, baki nafasi ya pili. Mbona umalizi?
Kwamba gusa achia twende kwao.
Gusa achia, funga goli 5, baki nafasi ya pili. Sio umeelewa vizuri? Gusa achia, baki nafasi ya pili. Gusa achia himati mbele ya nini? Ya ubaya ubwela. Gusa achia, funga goli 5, baki nafasi ya pili. Ubaya ubwela mwanaume yuko wapi? Sasa tunauza sokoni. Gusa achia, funga goli 5, baki nafasi ya pili na ubaya ubwela. Unachagua hivi.
Mimi swali langu la mwisho kabisa. Kwa wewe unavyowatazama sasa watani zako na huu ushindi ambao wanaupata kwamba wanakutana na timu dhaifu au Yanga wao wameimarika.
Mimi nakutana na lazima niseme kwamba ligi imekuwa ngumu, upinzani umekuwa mkubwa sana. Na ndio maana unaona kwamba mwaka huu kwenye ligi yetu kuna mabadiliko makubwa. Kimsingi yule ambaye anapata matokeo anatolea jasho na damu, na ndio maana anapata nini? Matokeo. Leo hii nenda kaifanyia assessment Tabora, leo hii nenda kaifanyia assessment Pamba ya Mwanza, leo hii nenda kaifanyia assessment Kagera Sugar. Leo 80% timu zetu zinazoshiriki kwenye ligi ya NBC zina wachezaji kutoka nje ya nchi. Maana yake nini? Tumekuwa na ligi bora, ndani ya ligi bora maana yake kuna nini? Kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema matokeo ambayo tunapata hizi timu, ukiachia mambo ya ushabiki wa Simba na Yanga, mambo ya kuchalulana utani utabaki pale pale, lakini ubora wa ligi yetu umepelekea kwamba kupata upinzani uliokuwa sahihi kwenye nini? Kwenye ligi. Na ndio maana leo ukienda kufanya kipimo sahihi, mwangalia aniyeongoza na pointi 40, aniyemfuatia na pointi 39. Sio? Sasa hivi hawa watu wenye 39 akinyanyua macho kumwangalia mwenye 40, kauli yake moja tu, Mungu nisaidie yule afungwe. Mungu akakataa dua lako, yule hajafungwa. Wewe nani bingwa?
Ally Kamwe anasema tukitazama juu ya mti tunamuona tembo, lakini yule tembo pale juu, tembo hawezi kupanda mti, tembo kapandishwa pale juu, tembo kapandishwa. Sasa wanasema wao watamtafuta aliyempandisha yule tembo pale juu ili ashushwe.
Tembo. Very nice. Ally Kamwe na akili. Aniongoza ligi ni Simba. Yeye kaenda kumzungumzia nani? Tembo. Mwache pambane na tembo. Si ndio kasema tembo?
Si ndio anasema juu.
Kaangalia msimamo wa juu pale anaongoza nani?
Simba.
Sasa Simba na tembo ni vitu vinafanana?
Yes, anakuambia pale juu.
Simba na tembo na vitu vinavyofanana. Ndio ujue maka ubaka ubaya ubwela huu. Wanasahau. Aniongoza ligi Simba, aliyepandishwa tembo. Tembo na Simba ni vitu viwili tofauti. Niwashukuru sana Kajenjere kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Asanteni sana.
Sawa bwana, ni Mikoi Kisugu ambaye nimetoka kufanya naye exclusive interviews, moja kati ya mahojiano mazuri ambayo nadhani mmefurahia kuyafuatilia. Tulikuwa tukizungumza naye hapa hasa kuhusiana na kile ambacho kimeleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli ya Ladack Chasambi baada ya kuulizwa kwamba ni mchezaji gani ambaye kwenye ligi ya Tanzania anamtazama kwa uzuri, anamtazama kama role model wake, akamtaja Max Nzengeli wa Young Africans. Lakini pia akazungumzia katika timu yake ya Simba hakuna mchezaji ambaye yeye anamuona kama role model wake isipokuwa ni Max Nzengeli. Kwa hiyo uchambuzi ulikuwa ni mwingi, maoni yamekuwa ni mengi, ukosoaji, wapo wengine wamekwenda mbali kwamba ni kama anaivunjia heshima timu yake, lakini umemsikiza Mikoi Kisugu kwa maoni yake, yeye anakuambia alikuwa ipo sahihi. Na hata mimi nasema wapo wachezaji wengi duniani ambao wamewahi kutolea mifano ya wachezaji kuwa role model. Ametolea mfano mtu kama Kylian Mbappe, ni Mfaransa, lakini Ufaransa kuna gwiji kama Thierry Henry, lakini Mbappe ni amekuwa akimtazama zaidi Cristiano Ronaldo. Lakini hata Alejandro Garnacho ni mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina ambako kuna gwiji kama Lionel Messi, lakini yeye anamtazama Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mifano. Tunakumbuka hata Khalid Aucho kuna kipindi aliwahi kuzungumza moja kati ya wachezaji ambao angependa kucheza nao akamtaja Clatous Chota Chama. Kwa hiyo na lakini ukitazama namna ambavyo kwa sasa anacheza Ladack Chasambi, rejea mechi ya Simba versus Kagera Sukari wakati Simba anashinda magoli 5, namna ambavyo alicheza pasi tatu za magoli kwenye ule mchezo alivyotoa Ladack Chasambi, unaweza ukalipata jibu kwamba ni kweli kwa sahihi kwamba anamfuatilia sana Max Nzengeli, kwa sababu hata namna ambavyo alicheza siku hiyo katikati, pasi alizopiga Max Nzengeli fulani hivi. So yuko sahihi. Mimi naitwa Rashid Kasim, muda wote ulikuwa na mimi nyuma ya kamera mtu ambaye ametufanya tutazame kwa bora sana anaitwa Jacob Nguru. Sisi tunakuacha tutazame mpaka wakati mwingine na kusii ama nakukumbusha ambaye bado hujasubscribe channel hii bora sana ya Kajenjere TV, fanya hivyo kwa sasa ili uwe wa kwanza kujipatia exclusive interviews kama hizi, lakini pia uendelee kujionea mahojiano yetu mbalimbali, na kukumbusha na kushauri tuandikie ujumbe wako hapo chini, uboreshwe nini, kipi kipunguzwe, kipi kiongezwe. Sisi ujumbe wako tunaosoma na tunafanyia kazi mpaka wakati mwingine. Asante.